Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu.
Allahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ni katika imani, ikiwa tuko katika sehemu ya Kasidi, eneo bunge la Rabai, tumekuja sisi huku kuwatembelea ndugu zetu baada ya kupata taarifa ya uhakika ya kwamba kuna ndugu zetu wanadhiki, na ni kweli wanadhiki huku, watu wanatabu, umasikini huku ni kwao, watu hawana namna, vipi wataweza kujikimu kimaisha? Watu hufa na huzikwa watu pasina sanda. La kusikitisha kikubwa kwa eneo la huku, wacha kupata sanda, kuna watu huoshwa kwa maji ya mto kwa kukosekana maji masafi ya kuoshewa maiti. Maji ya mto hayo ni maji ambayo kwamba mpaka wanyama wanajisi hutumia hayo hayo, lakini kwa kuwa hali ni nzito na umasikini ni mwingi, hawana budi isipokuwa kufanya hayo. Tumekuja sisi kuwatembelea ndugu zetu, kuwafikishia amana ya sanda kwa wale Waislamu watakao kwenda mbele za haki waweze kukafiniwa na sanda kama hizi. Tumekuja na sanda 9, 5 za kiume na 4 za kike. Na vile vile mwaona watoto hapa. Hawa watoto kwenye msikiti huu tulioko huwa wanapikiwa chakula kila Jumamosi na Jumapili kwa lengo na wao kusaidiwa kwenye kufuturu kwa kupitia chakula kama hicho. Na kila Jumamosi na Jumapili kila siku wanapikiwa wali na maharagwe. Wengi kati ya watoto wameinuka na wanahamu na Uislamu, basi imeonekana ya kwamba na wao wapikiwe chakula hapa kila Jumamosi na Jumapili waweze kufuturu katika msikiti kama huu. Tutasema ya kwamba aliyofanya amana hii ya sanda Allah mbariki sana, Allah amlipe kila la kheri, ingawa mwenyewe hakutaka kutajwa jina lake, lakini tutakwambia ya kwamba kwa nusra hii uliyoifanya utanusurika fi dunia wal akhirah. Na historia fupi ya huu msikiti nilivyoelezewa ni kwamba ni mama amemjengea mtoto wake. Alikuwa na mtoto wake mmoja, akiishi na huyo mtoto, akishirikiana na huyo mtoto. Mwenyezi Mungu akamkhtari yule mtoto, mtoto akafariki, akabakia mama. Mama alichokuwa nacho kwenye akiba akamjengea mtoto wake. Tumwomba Allah tabarak wa taala pia amtakabalie mama huyu kwa sadaka aliyonuia kwenye kumnuilia mtoto wake. Hapa niko na ustadh, namkaribisha naye atupe neno la shukurani. Karibu.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tushukuru kwa yule mama yetu alijitolea kutolea sadaka ya sanda kwa ajili ya wale watakaokufa, na kwa sababu ni vile alivyosema ustadhi kwa kuna shida ya sanda kwa maeneo ya kwetu ya Rabai. Hii ni msaada mkubwa kwetu sisi, tutasaidika inshallah. Na zaidi ni kumwombea dua, kwa sababu tumesema man sana ilaikum ma'rufan fakafinu, kwamba yoyote atakayefanya wema basi mlipeni. Fa illa tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, ikiwa hamweza kumlipa basi mwombeeni dua. Kwa hivyo sisi hatuna cha kumlipa isipokuwa zaidi ni kumwombea dua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli mimma nurid wa najina mimma nakhaf fadlaka ya latif, fadlaka ya latif. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirk wal mushrikin wa ansur al muslimin wa dammir a'daka a'dadin wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin.